Shangilia, mchapie Yesu makofi makubwa. Makofi makubwa. Oh, kila mtu iko na lazima ya prosperity. Kila mtu iko na lazima benediction. Lakini tunataka Mungu asikie mahitaji yetu, atuinue, atubariki, tuendelee, tusonge mbele. Kuko baraka ndani ya kanisa, pana majibu ya mahitaji.
Que ta présence en moi devienne palpable. Réveille notre dimension de toi. La dimension des touchés, la dimension des pharaons, la dimension des puissants. La dimension du toucher, la dimension de gloire, la dimension des puissants. La dimension du toucher, la dimension de gloire, la dimension des puissants. La dimension du toucher, la dimension de gloire, la dimension des puissants. C'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison du toucher. C'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison de gloire. C'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison du toucher. C'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma saison du
La dimension du toucher, la dimension de gloire, la dimension des puissants. La dimension du toucher, la dimension de gloire, la dimension des puissants. La dimension du toucher,
Dimension du toucher, la dimension de gloire, la dimension des puissants. La dimension du toucher, la dimension de gloire, la dimension des puissants. C'est ma saison, c'est ma saison, c'est ma
Haiko kuikala, problème ni kujua kenye unafuata. Sana mwenzako mwambie problème haiko kuikala, lakini problème ni kujua kilichokuleta. Geuka tena aliye nyuma yako mwambie ni kujua kilichokuleta. Mimi napenda mkutano yenye Yesu alifanya ya siku 3 kumlima. 5000 personnes ya wanaume bila kuhesabia mama na watoto. Kisha wakajikuta wako na njaa. Yesu hakuambia watu watafute viti. Aliambia wanafunzi muikalishe watu. Baba ikalishe wapi? Sana mwenzako mwambie mumayane. Nisalimie tena mtu mmoja mwambie omweshie kuliko ile mkutano ya Yesu. Sababu si wengine wanasimama na wengine wanakala kubiti. Na tukikuwa na roho mapendo unachoka unasimama mwingine anakaa. Lakini asante sana. Shangilia tena Mungu wetu, shangilia tena Mungu wetu. Tunashukuru Mungu kwa kutupa muda tuliitaka sana. Sababu nia yetu ilikuwa kabisa ni kufungua kanisa Msantreville. Na hii iko miongoni mwa mambo Mungu aliyotuambia. Shina yetu tumeanza Ciriri, lakini Bwana alisema Ciriri ni shina tu, lakini matawi yataenda mbali. Na alisema kila kwenye tutaweka Mungu atatupatia. Na tunaamini kwamba Mungu wetu umekanyaga Centreville, hapata pita mwaka. Kwanza mwaka ni mingi, miezi 6. Kila mtu aende andika ile miezi 6. Amen. Miezi 6 Mungu atupatie emoji. Wangapi wanaamini? Mie mimi naiamini. Amen. Mimi naiamini hapata pita miezi 6. Na hii ni mapito, haiko hapa ndio tutabakia. Mungu atatupatia nafasi kubwa, kwa sababu nafasi zote ni zake. Kwa nafasi ya kwanza simama tumchapie Yesu makofi makubwa. Piga tena kelele. Hallelujah. Kuko mtu mmoja akushangilia juu ya Yesu. Kama walikukwaza na Yesu naye alikukwaza. Mbone Bwana akikukwaza mwatakukwazulula ni Yesu. Mbone ukipata deception mwenye atakuondolea ile aibu ni Yesu. Tukisema juu ya Yesu unabakia unaangalia watu. Yesu naye anasema manake na mimi ni mfano. Amen. Omwe watu bakuache Yesu akulogote. Na omwe watu bakutupe Yesu akurekipere. Unapenda Yesu akurekipere, fanya hivi. Sema Yesu nirekipere. Na kwa nafasi ya pili tunaleta karibu kwa watoto wetu wote wa iselile ya Muvile. Kila mwenye anaingilia maombi hapa ndio mtoto wetu. Kila mwenye anaingilia maombi hapa mselile ya huku mcentreville ndio mtoto wetu. Sasa kila mtoto wetu wa hapa tunasema watoto yote ni ba Bethsaida, wengine bebiko huko. Kama uko wa Central uache shie wa Muvile ndio tusimame. Libarikiwe jina la Bwana. Haleluya. Sasa batoto yote ya hapa watakuwa wima, kila mtoto wetu. Mimi najua ndiko mtoto wa Pastor Mlima wa Mcentreville, simama. Simama pole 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 tuwaone. Amen. Hapa ndio mimi najua watoto yetu, na hapa ndio sasa waangalie mwenye anaikala, tuangalie ni wa wapi. Asante sana. Haleluya. Tupeane tu mkono, mwambie Mungu akubariki. Kumbe na wewe uliingia. Mpe mkono, mwambie kumbe na wewe uliingia. Shangilia tena Yesu. Mungu awabariki. Amen. Haleluya. Eske hatuenee kufanya kanisa? Mimi nauliza tena, Pale wenyewe wanasimama hawaende kufanya kanisa. Yesu anasema wangapi? Maana ingelikuwa ni hesabu ya Yesu, tuko kanisa 100. Ndio tungeenda tunafanya 3 ni kanisa, 3 ni kanisa. Hallelujah. Amen. Unajua tulikuwa tumechelewesha kwanza kazi. Lakini mvumie tard ka jamais, ndio? Mungu awabariki. Acha tulete karibu kwa ajili ya Choral Central. Tulete karibu kwa ajili ya troupe. Watoto wetu ambao wanatoka kanisa letu Central. Troupe watakuwa wima, watoto wetu wamekimbia vizuri hapo. Wakati wao wanasimama, tushangilie kwa ajili yao. Shangilia tena kwa ajili yao. Shangilia tena kwa ajili yao. Mungu awabariki. Amen. Tunaleta karibu kwa ajili ya korale yetu ya wababa, kwaya ya wababa kutoka kanisa letu Central ambao wamefika na wake zao. Kila mwanamemba mwimbaji wa korale ya wababa pamoja na mke wake watakuwa wima kwa heshima kubwa. Wasimame tuchape makofi kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ubarikiwe watoto wetu. Na kwa upekee nilete karibu kwa ajili ya watumishi wetu wa hapa. Tuko na mzee Kabanja. Mzee utasimama unafanya hivi, tushangilie kwa ajili yake. Tuko pamoja na mtumishi wetu mdogo Mugisho, na wote utasimama unafanya. Watakuwa wima wale wa intercessor wetu. Asante sana. Asante sana, Mungu awabariki. Na tafadhali penyewe wanajua consigne, labda mnaona waimbaji wa intercessor tu wengine wamesimama, mwenyewe anajua consigne. Kama uko mtoto wa hapa na kuna mgeni kule nyuma, labda shemasi wetu tulipatana kwamba mwenye kuna priority ya kuikala leo ni mgeni. Iko consigne ya watoto ya hapa. Sasa kama kuna mgeni maalum, mtoto hapa anaweza kumsaidia, anaikala, sisi tunasimama, sio shida. Najua itapangwa vizuri, tena ifanyike pole pole sana. Tunauliza kama uko mgeni leo ni yako ya kwanza unashiriki pamoja na sisi. Kama uko mgeni leo ni yako ya kwanza unashiriki pamoja na sisi, weka mkono wako juu. Unatokea kwa kanisa unaloingilia na ulitaka leo kutushiriki, weka mkono juu tukupe karibu. Mgeni, mgeni, shangilia kwa ajili ya kama uko mgeni, asante sana. Asante sana. Mgeni atasimama tumpe karibu. Lakini nadhani tate huko tena mgeni. Tate huko mgeni. Tate huko mtoto wa Bethsaida, labda dada hapa. Huyo mtoto wa Bethsaida nilikubatiza. Sasa huko huku kwa mtoto wako, sasa ukiwa hapa hauko tena. Hapa ni kwenu tate. Tupatie dada microphone tusikie jina yako na kwenye
Bwana asifiwe. Jina langu ni Astride, mimi natokea Nendere, mimi naingilia d'abord. Kanisa ya d'abord.
nani alikuongoza kufika hapa?
Mama Mami na da Ati.
Asante sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Na dada hadi ndo asogee karibu na wewe akupe karibu. Tuko karibu pamoja pia na kijana wetu mwenye kule, labda utajikaza tu kutupa sauti. Amen. Ulete karibu kwa ajili ya Evangeliste Joseph kutoka kwa kanisa letu la Kavumu, ambaye alitaka leo nashiriki pamoja na sisi, aone kisi tutaanza ibada ya Dimashi hapa, si ndio? Mwinjilisti wetu atakuwa wima na anafanya hivi, asalimu tu watu.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya. Tunaweza shangilia kwa ajili ya mwinjilisti wetu. Karibu na Mungu akubariki. Nilete karibu.
Tuko leo tulipata chance ya kutembelewa na kiongozi wa wababa wa kanisa letu la Central, atakuwa wima, Evangelist Emile, kwa wima tufanye hivi, tushangilie kwa ajili yake. Asante sana. Tuko pamoja na mama kiongozi wa kanisa letu, kiongozi wa mama, lakini pia iko na mume wake, naye atakuwa wima. Mama kiongozi pamoja na mume wake watakuwa wima. Halafu tunashangilia kwa ajili ya Mungu awa na kila mwenye aliingia. Uri alisimama mtoto hapa, ni kweli. Uri ni Mkristo wa Penuel ambaye anatupenda, lakini pia iko nasaidia korali yetu. Na mnasikia wanaimba tena vizuri, wanaongeza zaidi ya jinsi wanaimba, sababu ni waimbaji wazuri. Lakini pamoja pia na assistance ya Uri wanapanda tena zaidi. Na walisema sema hapa ni mwanzo, wanataka kupanda zaidi. Uri utakuwa wima na tunashangilia kwa ajili yake. Shangilia tena kwa ajili yake. Huyu ni msaidizi wetu tu, anapenda saidie hii kazi iendelee, na Mungu akubariki mtoto wangu. Tuwe wima, tufungule kirasmi huu mkutano kwa wima. Lakini mbele ya kufungula kirasmi, acha niseme kwamba mchungaji iko na mfupa wa mifupa yake. Sasa ndio labda mwenyewe amjue, utaelekea tu kule unaweka mikono juu, tushangilie kwa ajili ya mama mchungaji. Ni siku ya kwanza ya mkutano wetu, na kila kitu tutajaribu kukielewa, si ndio? Nampenda Mungu sababu Mungu akisema anasema, na kila alichokisema lazima atakitimiliza. Utakucha tu. Salimia mwenzako mwambie hata usiku ukawie utakucha tu. Ninarudilia tena, hata usiku mkawie utakucha tu. Amen. Mvula ya majiwe sikuwe na kudanganya. Hata mvula ya majiwe inyeshe, jua itawaka tu. Cha Yoshua sura 13 na mstari wake, kitabu cha Yoshua sura 5 mstari wa 13 hadi 15. Msomaji mzuri atusomee kitabu cha Yoshua sura yake ya 5 mstari wa 13 hadi 15.
Kitabu cha Yoshua sura 5 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: na ilikuwa wakati Yoshua alipokuwa karibu na Yeriko,
Na ilikuwa wakati Yoshua alikuwa karibu na Yeriko,
akanyanyua macho yake akaangalia, na tazama, mtu mmoja akisimama mbele yake na upanga mkononi mwake.
ndiyo
Yoshua akakwenda karibu naye Akamuuliza, wewe ni kwa upande wetu au kwa upande wa adui zetu? Akasema, hapana, lakini sasa nimefika kama kapiteni ya jeshi la Bwana.
Haleluya.
Yoshua akaanguka kwa uso wake kwa udongo, akaabudu, akamwambia, Bwana yangu anasema nini kwa mtumishi wake? 15 na ndiyo mwisho. Kapiteni ya jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, ondosha viatu vyako kwa miguu yako, kwa kuwa pahali unaposimama ni patakatifu. Yoshua akafanya hivi. Amena.
Neno la siku ya leo linataka kusema hatuwezi kuogopa kwa sababu hatuko peke yetu. Sasa geukia watu wawili waambie kwamba hatuwezi kuogopa kwa sababu hatuko peke yetu. Haujamsalimu vizuri. Mwambie hatuwezi kuogopa sababu hatuko peke yetu. Haleluya. Haleluya. Geukia aliye nyuma yako na aliye mbele yako mwambie siwezi kuogopa, mimi siko mimi peke. Kwa dakika 20 tu nikufundishe kwamba usinione mie, uone jeshi linalokuwa nyuma yangu. Amen. Ndio unaweza kumwambia kama usinione mie, lakini uone jeshi linalonizunguka. Mtu kama iko yeye peke anaogopaka na kila mtu anamuoneaka. Lakini mtu akiwa amezunguka kuna heshima. Amen. Amen. Sijasikia amen ya mzuri kabisa. Biblia inasema akakufa, na alikuwa amejitayarishia Yoshua ambaye ataendelesha utawala. Yoshua akianza kutawala ilikuwa ni wakati mzito, kwa sababu Israeli ilikuwa inataka kuvuka mto wa Yordani, na kuvuka Yordani kusudi wakamate Kanani ilibidi kwanza wapigane na mji unaitwa mji wa Yeriko. Ndio jaribu ya kwanza ya huduma ya Yoshua. Anaanza tu utawala juu avuke, inafaa pigane na Yeriko. Lakini mji wa Yeriko ulikuwa umejengwa jengo ambalo dunia mzima ilishuhudia, kwa sababu mji wa Yeriko ulikuwa unazungukwa na upande tena ukuta, haikukuwa fasi. Yoshua anaanza huduma na anaanza vita tena, atapigana na mji ambao umejengwa na ukuta ya nguvu zaidi. Yoshua akawa na wasiwasi ya huduma, akasema, Bwana umeniita nianze kazi, lakini mimi naanzia kwa problem. Haleluya. Sasa unaweza kuambia hakuna huduma isiyo na matatizo. Unajua leo hauna matatizo sababu Mungu hayakupandisha juu. Ukipanda juu kiasi baraka zinaongezeka, bakuzikula nazo wanafanya nini? Hawaanza kukuongea sababu hawayaona Mungu anafanya kitu pamoja na wewe. Amen. Kutokuongelewa haiko utakatifu. Kutokuongelewa ni kama watu hawayaona. Sasa Mungu akikubariki na jina inashanji na dunia inakupanga jina nyingine. Niko nasema watu wakuongee. Ninasema tena watu wakuongee. Ninasema watu tena wakachanganyikiwa. Kajiuliza tuanzie wapi na tutaishia wapi? Busiku analala. Iko na waza na planifia juu ya vita. Alishashindwa ataanza namna gani? Wasiwasi ya huduma. Mungu akataka ajifunue kwa Yoshua, amwambie kazi si yako, kazi ni yangu. Haleluya. Kazi si yako, kazi ni yangu. Vita si vyako, vita ni vyangu. Amen, amen. Napenda mtu Mmoja alinifundisha akasema, pastor, hatupigane ni tushinde, lakini tunapigana katika ushindi. Inayo maana kwamba mamelize vita tuko nayo leo, pana yule alipigana kwenye Golgotha, haleluya, juu ya msalaba alimaliza yote. Sasa shie tuko tunapigana vita yenye walishashinda, halafu tunapigana katika ushindi. Hata nikwambie kwamba hatuna haja ya kuogopa. Ndio maana mimi nikifanya kazi ya Mungu sina woga, sina mashaka. Mtu mmoja akaniona akasema, njoo Pastor Mulema huyu, mwana di angali mtoto ataweza kanisa huyo. Nikamwambia ndugu, nisogelee nikuulize. Sitaweza kanisa. Kanisa banaiweza kukichwa ndio banetiaka au kumugongo au kumabega. Kama kanisa inakuwa mzito, kichwa ndio banetiaka, ndailombea ngata. Nilikuwa nimefunzwa kitu kimoja kwamba vita tuko tunapigana, kuko mwenye aliipiganaka na akashinda. Halafu sisi tunakia kurizi tu katika utawala ya vita yenyewe ilishakuwa ganye. Shangilia, mchapie Yesu makofi makubwa. Shetani hapendake Wakristo wajue hii, kwa sababu anapenda tushere muoga na wasiwasi. Lakini Mkristo akielewa kwamba vita yangu iko leo, lakini Bwana ameipigana, hautakuwa na woga na hautakuwa na wasiwasi. Utajua kwamba yote imekwisha msalabani. Nampenda Bwana, tena nampenda Bwana, tena nampenda Bwana, tena nampenda Bwana, tena nampenda Yesu. Busiku Yoshua analala, mbingu zikaelewa Yoshua iko na wasiwasi, na Yoshua hayajua. Mungu akaintervenir. Mungu akaona kwamba asipo intervenir Yoshua iko kwa wakati mzito. Mungu akaandaa amiri jeshi wala kapiteni wa vita. Haleluya! Kapiteni Mungu akamwambia teremuka kwa ajili ya Yoshua na wana wa Israeli. Biko wanapenda kupigana na Yeriko, lakini wanaogopa, biko na wasiwasi. Sasa shuka na upanga mkononi. Akakamata upanga mkononi, akashuka, akateremuka. Yoshua analamuka msingizi, akaona jeshi bien arme, jeshi mwanaume mwenye anafunga sukutu, anafunga viatu, anafunga mkaba, anafunga shapo, anavala jeshi ya kukamilika. Yoshua akashikwa na woga, akasisimuka, akaangalia, kisha akamwambia, Bwana we, tuko mu periode ya mubaya, tuko mu wakati ya mubaya, tuko mu wasiwasi. Yeriko iko na tungoya kwa kupigana. Sasa unifunulie wewe ni wa ngambo gani? Uko wa kwetu au uko wa ngambo ya waenemi yetu? Ibarikiwe jina la Bwana. Haleluya. Uliza mtu mmoja, mwambie kwa kwetu wala uko wa ngambo zingine. Amen. Kama uko wa kwetu fanya hivi. Kama uko wa ngambo zingine inua goshi. Nibariki jina la Bwana. Mimi nasema kama kwa kwetu fanya tu hivi. Na kama kwa ngambo zingine fanya hivi. Asante sana. Hakuna asiyekuwa wa kwetu. Biblia inaongea inasema hivi. Amiri jeshi akamwangalia Yoshua akamwambia Josue, uliwaza vita ni yako. Mungu ananituma nikwambie vita si vyako, vita ni vyake. Wewe ni chombo tu yenye atatumia, lakini mwenye vita iko na atajiokipe. Zile maplan de guerre zako zote zenye ulipanga ziko nil et sans effet, lakini kuko mwenye ameplanifie guerre Mungu aliipangia mbinguni. Kisha amiri jeshi ya Bwana akamwambia, sasa na haiko vile unawazia utapigana hivi vita, ndio vile utatembea. Ndio maana acha nikwambie kwamba mtu asikuintimidate, na mtu asikwambie wewe hauwezi kuokoka, na mtu asikwambie wewe hauwezi kutumikia Mungu. Amen, amen. Mawazo ya mtu sio mawazo ya Mungu. Kwenye akili zetu zinaishia, ndio kwenye akili ya Mungu inafanya nini? Haleluya. Sasa za kuambia acha kunijije, acha kunihukumu. Mungu ndiye ananijua. Aliyeniumba ananijua. Haleluya. Mwenye alitangulia kuokoka sidharau mwenye hayaokoka. Na ule ule mwalikuokoa ataokoa na mwenzako. Na kuko mwenye hayaokoka leo lakini ataokoka kesho. Mwenye alitangulia kupata huduma ya kuimba sijisifu na kujitukuza, kwa sababu waimbaji wako maelfu wanakuja nyuma. Kisichowezekana kwa mwanadamu kwake Mungu kinafanya nini? Kinawezekana. Hatuwezi kuogopa kwa sababu hatuko peke yetu. Amen. Hatuko peke yetu. Tuko na yeye amefanya huduma pamoja na sisi, na ndiye aliyetuita. Biblia inasema kwamba amiri jeshi ya Bwana akamwambia Yoshua, mie mwenyewe unaona, mie mwenyewe unaona, nimetumwa, niko envoyé, niko na mission. Yoshua anamwambia, niambie mission yako. Anasema Bwana amenituma nije nipigane pamoja na nyie. Wewe nani? Anamwambia mie ni kapteni wa jeshi la Bwana. Amen, amen. Maana mimi ndio engineer pekee. Ile vita ulikuwa unaogopa, sasa mimi nataka kutangazia kwamba tayari Bwana amepigana ile vita. Ile mateso ulikuwa unaogopa, tayari Bwana ameimaliza ile vita. Ile shida yenye ulikuwa unaona, tayari Bwana ameimaliza. Usiku Mungu aliniambia niambie watu hivi. Sikiliza nikupatie maneno ya Bwana aliniambia. Kuna maneno ile Bwana alisema, batu biko mwasiwasi ya kutokuona njia ya kuingilia na njia ya kutokea. Na hawa akili zinaisha na mafikiri inaisha, nao wanajua kwamba mambo yatakuwa magumu kwao. Sasa Bwana akaniambia niseme hivi, hamuko peke yenu, muko pamoja na Bwana. Haleluya. Hamuko peke yenu, muko pamoja na Bwana. Jambo la pili Mungu aliniambia, kuna watu katika mkutano ambao wamefikia mwisho, akili zao zimezama, vita vimewainukia kiasi hawajui la kufanya, na nguvu zimeisha tayari, na wengine hata hamu ya kumfuata Mungu hawana tena. Mungu akaniambia niseme sasa, pale kwenye akili yako inaishia, yake inaanzia pale. Anakuja mu 2020 kukupa nguvu mpya ambazo zitashangaza watu, na mambo ambayo Mungu atakufanyizia itakuwa ushuhuda. Pana watu ambao Mungu atapatia wimbo ya kuimba. Jambo la tatu nimalize. Jambo la tatu Bwana aliniambia niseme, pako watu katika mkutano wataingia katika mkutano, milango yote ilikuwa imefungwa kushoto na kuume. Sasa tangaza useme kwamba kwa mkono wangu wa kuume nimefungua ile mlango. Sasa wataondoka, watapita, watakwenda, wataendelea na historia yao itakuwa ndefu. Haleluya. Haleluya. Hapa ndio Mungu aliniambia niambie kila mtu mwenye alikuwa amechoka hata katika imani ya kwamba hauko peke yako, simama tena na uwe na moyo mkubwa. Haleluya. Vita unavyoviona, Bwana njoo kamanda wa vita, na kana pana kapiteni wa jeshi la Bwana ambaye anakuja kupigana pahali pako. Vita vyetu si vya kumanga damu, lakini tunapigana na falme za anga ambazo tayari zikisikia jina la Yesu zinapiga kelele na kutoroka. Nabii Elisha akapata problem na Waasuria.
Mfalme wa Asuria akajua kemenyana maribishia misio na kutoa sekre ni mfalme, ni nabii Elisha. Sasa akapanga vita kwa ajili yake, akakuja na maskari wakazunguka nyumba ya nabii Elisha na magari za moto na silaha nzito nzito. Gehazi mtumishi wake analamuka asubuhi, anakutana milima yote imepamba na maskari na majeshi na silaha nzito nzito. Gehazi akarudia mnyumba akamwambia, bwana wangu, tunaisha, kuna majeshi ya Waasuria wanaotuzunguka pande zote, pande zote, milima yote iko na maskari, na lengo ni kuya kukukamata wewe na Elisha, banakuvizia wakuue. Elisha akarudia mnyumba, akainua macho juu, akasema, Bwana, nini hii? Mungu akamwambia, uende umwambie Gehazi asiogope, umguse tu kumacho, magamba itoke kwa macho yake, kisha umwambie fungule macho. Haleluya! Nabii akasogelea Gehazi, akagusa macho yake. Gehazi macho ikafunguka, akamwambia Gehazi, usiwaogope wale, usiwaogope, usiogope njaa, usiogope krizi, usiogope vita. Mungu iko na kila kitu ambacho tunahitaji. Usiogope. Gehazi akakutana nyuma ya ile jeshi, kuna jeshi kubwa ya Mungu ambao wana silaha nzito tena kubwa kuliko za adversaire. Akamwambia, walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale wanaotufuata. Na hii ndio ujumbe wangu wa siku ya leo, ya kwamba walio pamoja nasi ni wengi kuliko maadui zetu. Haleluya! Wale ambao wanatuzunguka wakifanya ulinzi na ukingo juu yetu ni wengi kuliko wale wanaotuvizia. Na ingelikuwa mipango ya maadui ingelifanyika juu yetu kama hatukwake tena. Ndio maana mara mingi mimi nakuwa nasema shetani ni mwongo. Shetani angelikuwa wa kweli, hangelitika Yesu afufuke. Angelikuwa na uwezo, hangelitika Yesu tena afanye nini? Na nasema ni mwongo. Mimi natangaza kwamba walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale wanaotulinda. Ndio maana wanatulogaka usiku, lakini asubuhi wanatuona tena tukitembea. Ndio wanatabiriaka kushindwa yetu na hatutaendelea. Kesho tunalamuka, wanaona tunafanya kazi ya Mungu. Rusha kelele kwa Bwana, tunafanya kazi.
Usikate tamaa, usikate tamaa, kuna wakati
Kuna wakati utainuliwa, hata wakuseme vibaya,
utainuka. Usikate tamaa, usikate tamaa, kuna wakati utainuka.
wewe kuna wakati utainuliwa, hata wakuseme vibaya, usikate tamaa.
Usikate tamaa, usikate tamaa, kuna wakati utainuka.
Kuna wakati utainuliwa. Haleluya. Mtu mmoja ambaye alikuwa amevunjika moyo katika huduma na alikuwa amechoka na alikuwa ameacha na anasikia kwamba arudilie huduma, nasikia anaguswa. Simama nikuombee. Simama. Mtu mmoja ambaye alikuwa amekata tamaa, anasikia nguvu haziko tena za kutumikia Mungu, anasikia amechoka, vita inakuwa kubwa, na unasikia ungelitaka tena kumrudilia Mungu upya na kufanya kazi yake pasipo kusukumwa wala kukazwa. Unasikia kwamba una deni ya kumtumikia Mungu. Simama kwa wema.
Usikate tamaa.
Haleluya. Simama. Kuko vipindi vinafikiaka mtu unasikia una tena hamu mpaka Kuwa wema. Asante sana. Acha niombe Mungu kwa ajili yao. Unasikia kwamba ni wakati wa kumtumikia Mungu. Umeelewa kwamba usi peke yako na Mungu alikuchunga na vita ulipitia, sababu iko na lengo na wewe. Lonte tusaya la Bwana Mfalme. Yesu, asante. Watumishi wa Mungu, mtakuwa wema. Tuweke mikono yetu juu, tuombee watoto wa Mungu. Tuende katika maombi. Montesele pole
Laka
Je peux te fadela.
Tunafanya wala kudangaika, wewe utumaini wewe, kwa mawazo sana kulala kwetu wewe wajua, kutembea kwetu wewe wajua.
Rite de de la fale Ibobo shiasa. Kete de la.
Neno lako linapoanguka lina shabaha, lina lengo, na kwa hawa ambao wamesimama kwa ajili ya kurudi tena mwaka huu wa 2020 waamue tena na wewe
Asante Mungu. Nakuabudu. Haleluya.
kama vile kipindi waliokutumikia mwaka uliopita wa mataifa na kwa mwaka wanataka kuleta tena na wewe vizuri. Simama pamoja na wao.
Asante Mungu wetu. Amen. Ningehitaji hao ambao wanasimama kesho asubuhi nitakuwa hapa tangu sisi, sababu tutafanya maombi makubwa ya saa moja pamoja na Bwana. Hii semene mzima asubuhi hapa tunaanza kipindi ya maombi ya saa moja pamoja na Bwana. Semene mzima tangu kesho 6 niko hapa. Inaitwa saa moja pamoja na Bwana. Nani anasikia kwamba angeliwekwa kwa orodha ya watu ambao watabatiziwa wa kwanza hapa? Shangilia kwa ajili ya Mungu. Piga kelele kwa Bwana, piga kelele.
Usikate tamaa, usikate tamaa, kuna wakati utainuliwa, hata kama unalia mama we.
Haleluya. Dala ya narababashia pai. Yesu nakupenda. Nasikia roho yangu inafurahi. Acha tuombe kwa ajili ya umoja huyo. Najua wengine wako na watakuja, lakini acha nikwambie ujigomboe. Kata kamba, hakuna vinyunga na ngoya. Kata kamba, hakuna vinyunga na chunga. Kata kamba, hakuna vinyunga na subiria. Karibu kwa kumuombea.
Ewe Mungu unayeita watu waje mbele zako, nao Mungu fanye nao huduma. Kijakazi mikononi mwako ninamuweka, ameona vema kimbie kwako na kujipatanisha na wewe, akikatala maisha aliyoyapitia mwaka uliopita na mwaka wanataka kabidhi maisha yake katika vitanga vya mikono yako. Kwa hiyo Mungu, ninachokuomba jina lake lifutwe tangu sai katika kitabu cha hukumu na uliandike tena upya katika kitabu cha uzima. Maisha yake yabadilike. Mungu mtakase, mkubali, naye aonekane amesabiliwa miongoni mwa wale wamo katika orodha ya kitabu cha mbinguni. Ninakushukuru tabaru sangu sai, mwenendo wako utabadilishwa na wewe. Acha Mungu mlinde na kumuongoza atokapo na ingiapo zaidi.
Tutaonana nyuma. Nataka kuombea mara moja zile jamaa ambazo nataka kuombea mpendwa pale karibu.
Usikate tamaa, usikate tamaa, kuna wakati uko utainuliwa. Usikate tamaa, usikate tamaa, kuna wakati utanyamazishwa. Usikate tamaa,
Hii jamaa mimi nataka Mungu ajidhihirishe, afungue huyu mpendwa. Wenyewe walikuwa humo mu maombi jana, wanajua ni kwa nini tasta detail. Mungu amsaidie yeye peke atakuwa na wakati wa kushuhudia. Amen. Ningali nitawapa ushuhuda. Mimi mukanisa mimi sina mtu mwenye alikiake kwa mzima. Ingie mudamu ya hii mbuzi. Na tukimwanga hii damu, Mungu abadilishe maisha yake. Kila mtoto wa Bethsaida na wenyewe wanatokea ku centrale, twende na jina ya Bahati Samuel. Mungu alete ufungulifu, confiance ya jamaa yetu tena ndani yake. Tumwombe mpaka yeye peke asimamake, azunguluke kwa makanisa mengine, iko na shuhuda yake Mungu amefanya juu yake. Mama usiogope. Tutaomba juu ya familia ya Mama Christian. Sita detail, huyu tunamwombea juu ya Mungu anajua na mimi najua sababu ni watoto yangu wote. Mungu ampe kibali. Mungu akumbuke umama kaushe machozi. 2020 Mungu ahakikishe kwamba ndio maliweke kituo juu yake hapo. Mungu arudishe heshima juu ya umama wa Bagira na familia yake. Kanisa yote tusimame.
Kweli Yesu yuko, tunamtangaza yuko, tumeona kazi zake.
Haleluya.
Jamani, haleluya.
Samiri alibadilisha roho yake, wakaweka roho ya mnyama. Sasa Mungu anayesaidia. Mimi naona pana mabishano ya mtu mmoja, ni kama vile kwa anapigania na bamba tu roho yake, lakini Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye mamlaka, Mungu asiyeshindwa, amiri jeshi ya Bwana kapiteni wa jeshi la Bwana.
Wewe ndio geuza vile vilivyoandikwa
Kapiteni wa jeshi.
kwa madhabahu haya Mungu.
Haleluya. Njoo Mungu niokoe, njoo Baba mfungue, njoo Baba mfungue, njoo.
Geuza Bwana, geuza, geuza mfalme,
Fariji roho ya mama amelia vya kutosha, amelia vya kutosha, amezalabika vya kutosha, mpaka kwao hana vya kusema, mpaka kwao hana vya kuongea.
weke wimbo mpya ndani ya hili chama, watendee mambo makubwa, mawe makubwa katika maisha yao.
Aibu imekuwa chakula chake, kila kwenye anapita na kila kwenye anaenda, mpaka na haya ya kuongea njiani.
Yesu Yesu wangu,
Rudisha heshima yako Mungu, rudisha heshima yako Bwana.
hii nuru yako iwashukie, nuru yako iwamulikie.
Asante Baba, amen. Tena inaendelea kesho, tunaanza kipindi ya saa 1 pamoja na Bwana. Karibu kwa watu. Tarudia, Mungu awasaidie. Tazungumza kesho. Haleluya. Asante Mungu wetu. Acha tutoe sadaka zetu za kawaida, tulage mkutano, tulete matangazo, tulage mkutano. Tutoe sadaka zetu kawaida. Shangilia, mchapie Yesu makofi makubwa, makofi makubwa. Oh, kila mtu iko na lazima ya prosperity, kila mtu iko na lazima benediction. Lakini tunataka Mungu asikie mahitaji yetu, atuinue, atubariki, tuendelee, tusonge mbele. Kuko baraka ndani ya kanisa, pana majibu ya mahitaji.